Wanasema kwenye mziki za industry of music, pasipo beef la hapa na pale design kama mziki unapoa, yani mziki unakosa zile heka heka kuhakikisha kwamba unafika mbali zaidi, au sio? Si tu kwa hapa Tanzania bali hata duniani pote, wanamziki wote pasipo ushindani wa hapa na pale wasanii watabweteka. Lazima kuwepo na ushindani ili kuhakikisha kwamba mziki unakuwa zaidi, si ndivyo eh? Kwa mfano Nigeria. Nigeria kuna bifu kubwa, bifu kongwe, bifu la zamani na bifu la wasanii wakubwa. Davido na Wizkid ni wasanii ambao wanajulikana kimataifa, au sio? Lakini wawili hawa wana bifu kubwa la kale, bifu lao ni kongwe na kila mmoja analifahamu, lakini ni la kimuziki, la kibiashara zaidi. Wakikutana nje ya maisha ya muziki, bifu lao hamna kabisa. Wawili hawa tena ni marafiki wa kufa na kupona, si ndivyo eh? Lakini hapa Tanzania yetu hii nchi ya viwanda, bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, ili bifu bwana limekaa si kimziki, bali hata maisha nje ya mziki, basi wawili hawa wanaonekana wana bifu tena kubwa, au sio? Na huenda hata maisha yao binafsi au maisha yale ya nje ya mziki wakawa na bifu kubwa kuliko hata maisha haya ya kimziki. Bwana, mimi nikwambie kwamba jana Alikiba aliweza kufunguka mambo mengi sana kipindi amefanyiwa interview na Lil Ommy. Sasa kabla sijafika huko, kabla sijafika kwenye hiyo connection au kwenye hiyo story ya Lil Ommy ambayo jana aliweza kufungukiwa na Alikiba design, hebu kwanza nianze kukukumbusha kwamba zimepita siku kadhaa Diamond Platnumz alikuwa na press conference yeye pamoja na waandishi wa habari, au sio? Na aliweza kufunguka mambo mengi sana, ambapo aliweza kuchukua nafasi hiyo kuwakaribisha wasanii tofauti tofauti ambao angependa wawepo katika tamasha la Wasafi Festival, na aliweza kusema kwamba msanii ambaye mmoja kati ya wasanii ambaye anapenda wawepo kwenye tamasha la Wasafi Festival ni Alikiba. Alisema hivyo kutokana na ule umuhimu wa lile tamasha, ukizingatia ni tamasha ambalo lilikuwa limeleta wasanii wakubwa kutoka nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kupitia hilo tamasha maybe connection tofauti tofauti zingekuwepo, au sio? At the same time alisema hivyo kuhakikisha kwamba lile bifu ambalo linasemekana kwa watu, basi bifu lao halipo tena. Na Diamond Platnumz mara kadhaa anakuwa anakana kwamba yeye hana bifu na Alikiba, na akataka kuhakikishia Watanzania kwamba yeye ni kweli kabisa hana bifu na Alikiba. Akaweza kutumia hiyo nafasi kumwalika Alikiba aweze kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival. Na aliweza kusema pia uongozi wa Diamond Platnumz, ambapo alimzungumzia Babu Tale, kashawapigia simu uongozi wa Alikiba, yani kashawatumia ujumbe kwamba Alikiba basi kama akipata nafasi awepo tarehe 9 mwezi wa 11 kwenye tamasha la Wasafi Festival, au sio? Sasa kumbe Diamond Platnumz inavyosemekana ni kwamba Alikiba alikuwa ameshamcheki hapo kabla. Sasa Alikiba aliposikia tena kwamba Diamond Platnumz amemuomba Alikiba kuweza kuperform tena mbele ya waandishi wa habari, basi Alikiba design kama hakupenda hivyo akatumia ukurasa wake wa Instagram kumjibu shits Diamond Platnumz, ambapo aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, na huko ujumbe uliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. I hope hata wewe uliupata, au sio? Ambapo aliweza kuandika mambo mengi sana, mambo ya vipenseli, mambo ya kwamba kuna mambo mengi nyuma pazia ambayo Diamond Platnumz waga anamfanyia Alikiba, lakini Alikiba anamkaushia tu. Lakini sasa kwa hili au akiendelea Alikiba basi, akiendelea Diamond Platnumz basi Alikiba atamweka uchi, kila kitu kitajulikana kuhusiana na Diamond Platnumz, mabaya yake yote ambayo waga anamfanyia Alikiba, au sio? Hilo bifu bwana likawa limeisha, watu tukasahau. Sasa jana Alikiba ameweza kufunguka mengi sana baada ya kufanyiwa interview na Lil Ommy, mambo ambayo yameweza kushangaza na kuzua gumzo kwenye mtandao wa Instagram. Aliweza kufunguka mambo mengi sana, maisha yake binafsi, maisha yake kimziki, na akaweza pia kugusia bifu ambalo linasemekana lipo, and of course lipo, bifu lake pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Ambapo yeye kwa kuanza alianza kwanza yeye hana bifu na Diamond Platnumz. Sasa as I told you kwamba kila mmoja anapokuwa anafanyiwa interview design kama anamkana mwenzake. Diamond Platnumz waga anadai hana bifu na Alikiba. Alikiba pia anadai hana bifu na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz alisema hivyo kwa kutoa ushahidi kwamba kama angekuwa na bifu na Alikiba basi asingeweza kuchukua hata fursa ya kuweza kumwalika kwenye tamasha la Wasafi Festival. Lakini pia nikukumbushe kwamba baada ya Diamond Platnumz kumwalika Alikiba kuweza kuperform kwenye Wasafi Festival, design kama Alikiba aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram publicly, au sio, kuweza kumtusi au kuweza kumjibu shits Diamond Platnumz. Lakini wengi tulitarajia kwamba Diamond Platnumz maybe atareact, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo hii anachukua kama moja kati ya njia ambazo yeye anajitetea kwamba hana bifu na Alikiba na anamheshimu Alikiba kama blaza wake kimziki kwa sababu amemkuta kwenye game. And that is true. Ni kweli kabisa Diamond Platnumz alimkuta Alikiba kwenye game.
Lakini Alikiba anapoulizwa naye pia anadai kwamba hana beef na Diamond Platnumz. Sasa which and which. Lakini pia akaongezea kwamba Diamond Platnumz design kama afanye tu mambo yake, asiendelee kumchokonoa sana wala kumsema sema sana. Kwa hiyo kwenye tamasha la Diamond Platnumz Alikiba alipromise jana kwamba hatoenda na Diamond Platnumz asiende kwenye matamasha ya Alikiba. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Alikiba jana alipokuwa anafanya interview na Lil Ommy, kitu ambacho watu wengi sana wamekichukulia katika negative way, au sio? Ambapo waliweza kusema kwamba da, kumbe Alikiba ndo anaonekana mbaya, ndo mbaya kwa sababu kwa nini asimruhusu Diamond Platnumz kuja kuperform kwenye matamasha ambayo yametengenezwa na Alikiba, na kwa nini Alikiba asiende kuperform kwenye matamasha ambayo yametengenezwa na Diamond Platnumz? Kwa hiyo licha kwamba wawili hawa wanaonekana kuchukiana kimziki, lakini pia kumbe hata nje ya mziki basi wawili hawa wana ushindani, tena wana bifu kubwa, au sio? Kwa sababu si tu mtu anaweza akakurupuka tu na kusema kwamba mimi simtaki mtu fulani kuja kwenye tamasha la kimziki. Kivipi sasa? Na ukizingatia kwamba wasanii hawa wote wana majina, wasanii hawa wote ni wakubwa, at the same time wanafanya vizuri wote kwa pamoja. Lakini pia nikukumbusha kwamba hata kipindi Alikiba alikuwa na press conference yeye pamoja na waandishi wa habari, aliweza kusema kwamba design kama Diamond Platnumz kasha achieve mambo yake, yani kasha achieve vitu vyake vingi tu. Kwa hiyo na yeye yupo katika process ya kuachieve vitu vyake, kwa hiyo wasiingiliane. Unaona eh? Kwa hiyo kupitia tu maneno inaonekana kabisa kwamba Alikiba design kama anakaloka kinyongo fulani kwa Diamond Platnumz. Sitaki kuhakikishia kwamba ni kweli kabisa Alikiba ana roho ya kinyongo, lakini kupitia haya maneno basi inaonekana kwamba wawili hawa ni kweli hawapatani, au sio? Ijapokuwa kutopatana kwao kumelai sana kwenye upande wa Alikiba, kwa sababu Alikiba design kama anajaribu kumkwepa Diamond Platnumz kwa kila hali ambayo anajaribu Diamond Platnumz kumsogelea Alikiba, au sio? Diamond Platnumz mara kadhaa anakuwa akitaka Alikiba na Diamond anakuwa akimtaka Alikiba design kama waweze kufuta beef lao, lakini Alikiba huwaga hayupo tayari. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini huenda ndo ikawa chachu ya muziki, au sio? Lakini pia nikukumbushe kwamba jana wameweza kutajwa wasanii ambao wanatoka hapa Tanzania ambao video zao zimepata viewers wengi kwenye YouTube, au video zao zinakuwa zimeangaliwa mara kibao kwenye YouTube, au sio? Ambapo wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, kwenye watano bora Alikiba alikuwa ni watano. Sasa hii hapa inampa machungu huenda Alikiba kwamba kwa nini Diamond Platnumz yeye ameonekana kutoboa sana wakati ni mtu ambaye ni kijana mdogo ambaye amenikuta kimuziki. Kwa hiyo cha msingi tu wote waendelee kupambana kuhakikisha kwamba wanafikisha mbali game letu ile la kimuziki, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe ita sound mzuka.